Mwenyekiti wa kamati inayohusika na waheshimiwa wabunge wote, wasanii, wageni waalikwa, wafadhili wote wa tamasha hili, itifaki imezingatiwa. Naomba niwasalimu kwa salamu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kazi iendelee. Kwa kweli leo mmenisurprise. Leo mmenisurprise kweli kweli, mimi sijawahi kuingia makongamano ya namna hii. Lakini inaonyesha jinsi Watanzania wakitaka kufurahi wanafurahi, wakitaka kufanya kazi wanafanya, wakitaka kusema mambo yao wanasema. Basi leo mimi naomba tushirikiane tu. Tamasha oye! Naomba masikio yenu. Naomba masikio yenu. Leo ningependa kuwashirikisha jambo ambalo mimi nafikiri ama ndio ukweli wenyewe. Nchi yeyote ambayo imestaarabika ni lazima ijue idadi ya watu wake wote, ijue watu wake wanafanya vitu gani. Kama hivi sasa mnao wasanii wengi hawa, nchi lazima ifahamu kuna wasanii wa aina mbalimbali ambao wanafanya nchi yao iweze kunogeshwa. Tuna watoto wangapi? Tuna wanawake wangapi? Wanaume wangapi? Tuna wazee wangapi? Tuna walemavu wangapi? Na hawa nao wamegawanyika katika maeneo gani? Ili kufanya jambo hilo, basi inabidi tufanye sensa ambayo inafanyika kila baada ya miaka 10. Kwa hiyo sensa hii ni ya 6, ambapo tutakuwa na utaratibu wa kisasa zaidi kuhesabu watu kuliko sensa zingine 5 zilizotangulia. Kwa hiyo katika sensa ya mwaka huu tunahitaji kila Mtanzania ahesabiwe. Na kuhesabiwa ni kuona kwamba keki yetu inaweza kutosha sawa sawa au tuongeze. Kama kuna mtu atakuwa hakuhesabiwa siku hiyo ya mwezi wa 8 mwaka huu, tarehe Mheshimiwa Rais ataitangaza karibuni, utakuwa unakula chakula ambacho wewe hukuhesabiwa. Utakuwa unakula kitu ambacho wewe hukuwemo. Kwa hiyo ujanja ujanja kwamba sikuhesabiwa sio sahihi. Yaani kila Mtanzania ahesabiwe kusudi taifa linapopanga mambo yake liweze kujua tuna watu wangapi, watoto wetu wako wangapi. Mambo ya zimamoto yanakuwa hayapo. Kwa hiyo tutatumia vishikwambi, tablets, kuhesabu nyumba, kuhesabu watu na kujua kila aliyelala katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania usiku huo anahesabiwa. Kwa nyinyi wasanii, wanamuziki, mna nafasi kubwa sana ya kuwatangazia Watanzania wahesabiwe. Mna nafasi kubwa, mnaweza kuimba nyimbo zenu zikasikika, kila mtoto akaimba huko porini mwenyewe anaimba sensa. Ndio maana tumeshirikiana na nyinyi kuitangaza sensa hii, kwa sababu nyie mna uwezo mkubwa sana wa kuweza kutangaza sensa yetu kwa nyimbo, kwa dance.